Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tunamshukuru Allah Mola mlezi asiye na mshirika katika ufalme wake, anayestahili kuabudiwa milele na milele. Tukiziomba sala na salamu zimwendee kipenzi cha watu na kipenzi chake Allah Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu lake, pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo. Leo katika mada ambayo tutakayoizungumzia, tutazungumzia ubora wa masalaf na vipi walivyokuwa masalaf na katika tabia za masalaf na vipi walivyolea watoto zao. Kwanza kabla ya yote, huwa tunaanza mada zetu na kujua taarifa ya mada ambayo tutakayozungumzia. Tunaposema as-salafu salih, watu wema waliotangulia, tunakuwa na maana gani? Salaf katika lugha tunasema, ama katika sheria tunasema ni neno yutlaqu ala man qada wa mada. Neno salaf, mtu anaposema as-salaf, bimaana ni neno ambalo linakalotamkwa katika jambo ambalo lililopita. Yuqalu al-azminatu as-salifa, yani muda uliopita, ay al-madiya, muda uliopita vile vile. Wa yuqalu salif ay almutaqaddimu wasabiqa, na mtu akisema as-salif, yani anakuwa anakusudia kuwa ni kitu kilichotangulia na kilichopita. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, faj'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin, na tukawafanya wawe ni wenye kutangulia na mfano kwa wale ambao watakaokuja au mfano kwa watu wengine. Wa salafu al-amal ay as-salihu minhu, na mtu anaposema salafu al-amal bimaana anakuwa anakusudia as-salihu minhu, yani ni mtu ambaye anayotenda mazuri au mtu ambaye anayetenda mambo yaliyokuwa bora. Na neno as-salafu vile vile linatamkwa katika al-aqaribu wal-aba mimman sabaq, yani neno salafu vile vile huwa linatamkwa katika wandugu waliotangulia au mababa waliotangulia. Na tukileta hilo neno katika istilah tunasema hum man iqtadaw wantahaju nahja nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wasaru alayhi watabaquhu biihsanin ila yaumi ddin tatbiqan liqawlihi ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa dhakara llaha kathira. Na neno salaf tunapolileta katika sheria, katika istilaha ambayo ni ya kisheria, tunasema ni wale ambao waliofuata mwenendo wa mtukufu Mtume na wakatembea katika njia zake na wakazitekeleza kwa wema hadi siku ya malipo, yani walipokea yale ambayo mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoyaleta na wakayafanyia kazi kwa uzuri kabisa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekuwa na kiigizo chema, mko pamoja na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni kiigizo chema kwenu. Liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa dhakara llaha kathira, kwa yule ambaye atakayetarajia kwa Mola wake mazuri siku ya malipo na akamtaja Mola wake kwa wingi. Watamathalu salafu salih bi ahli al-azmina athalath al-ula, vile vile pia wanaposema salaf wanakuwa wanakusudia kwamba ni zama tatu ambazo zilizopita, yani bimaana karne tatu ambazo zilizopita, ambazo karne hizo zinaanza mwanzo wa kipindi cha mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kwenye kipindi cha masahaba radhi za Mungu ziwe juu lao, na hadi kipindi cha matabia. Matabia ni wale ambao waliokuja baada ya masahaba. Amepokea Imamu al-Bukhari katika kitabu chake Sahih al-Jami', radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema aliulizwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nasi khairun. Aliulizwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu gani watu bora? Watu bora ni kina nani? Akasema mtukufu Mtume, qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, karni bora au watu bora ambao ni wazuri kwangu zaidi ni hii karne yangu, kisha karne ambayo itakayokuja, kisha karne ambayo itakayokuja. Hii inaonyesha pia matabia ama watu ambao waliokuja baada ya masahaba pia na wao wanaingia katika neno la as-salaf, wale waliotangulia. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anawashuhudia masahaba au anashuhudia karne zake, anawashuhudia ambao ni watu bora kwake kuwa ni zile karne tatu ambazo zilizotangulia, karne ambayo aliyoishi Mtume, kisha karne ambayo iliyokuja baada yake, na kisha karne ambayo iliyokuja baada yake. وقد أقر الرسول صلى الله عليه وسلم وشهد لأصحابه بالخيرية والصلاح فأوصى باتباعهم وامتثال أوامرهم. Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam amekiri, yani amelikubalisha kwamba masahaba ni watu bora na wakashahidilia kwamba masahaba ni watu bora ambao ndio masalaf, na akawashuhudia kwa uzuri na kwa wema, akawahusia watu na watu wengine ambao watakaokuja kuweza kuwafuata watu hawa.
Na kujifananisha nao na kufanya yote ambayo waliokuwa wakiyafanya hawa masahaba na kujikinga na yale ambayo hawakuweza kuyafanya. Akasema mtukufu Mtume katika maneno yake, iyyakum wa muhdathati al-umur, jikingeni na mengi ambayo yatakuwa ni mapya au yale ambayo yatakuwa yamezuka kutoka kwa watu. Fa innaha dalalatun man adraka dhalika minkum fa alayhi bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu alayha bin nawajidh. Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuambia watu kuwa wajikinge na yote ambayo yatakuwa ni ya kizushi ama yale ambayo yatakuwa ni mapya, na akawaonyesha kuwa yale ambayo yatakuwa ni mapya yatakuwa ni upotofu. Yule ambaye atakayediriki katika zama ambazo zitakuwa na mambo mengi ambayo ni mapya na ya kizushi, mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mwelekezo akasema, muweze kushikamana na mwenendo wangu mimi mtukufu Mtume na mwenendo ambao utakuwa ni wa makhalifa Abu Bakr, Umar, Uthman na Ali ambao ni waongofu kabisa. Mtukufu Mtume akawashahidilia katika uongofu wao na akatuambia tuweze kushikamana na hivyo tushikamane na mwenendo wake yeye mtukufu Mtume na mwenendo wa hawa masahaba, na tuweze kuzishikamana, kuzishika na kuzikaza kwa magego kabisa. Akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Mungu amewasifu masahaba kuwa ni watu kabisa wenye misimamo, ni wanaume kabisa, yani wanafanya yale ambayo yaliyokuwa mazuri, wanajikinga na yale ambayo ni mabaya, wametekeleza yale ambayo waliyoahidi kwa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio maana ya as-salaf ambayo tuliyozungumzia kilugha na kiistilah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa wale ambao watakaofuata mwenendo wake mtukufu Mtume.